Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana, tunafahamu kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao ni wambea wa mashuhuri hapa mjini Dar es Salaam, ambapo Juma Lokole bwana amekuwa anakuja na vitu ambavyo ni umbea fulani hivi ambao ni exclusive, na this time around bwana, baada ya swala zima la hili sakata la HARMONIZE kuachana na KAJALA, ni kwamba Juma Lokole bwana amekuwa akija na update tofauti tofauti kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Sasa this time around ni kwamba Juma Lokole bwana amekuja na habari mpya kuhusiana na swala hilo, ambapo anadai kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba KAJALA huko unaambiwa kwamba ametokea alivyoachana na HARMONIZE amekimbilia South Africa, lakini huku nyumbani sasa kwa HARMONIZE ni kwamba HARMONIZE bwana, inasemekana kwamba ile gari ambayo alimnunuliaga KAJALA, ile KAJALA 1, tayari imesharudishwa kwenda kusajiliwa upya, imetolewa lile jina la KAJALA 1 na sasa hivi ina namba za kawaida. So hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekifanya, which means kwamba kama HARMONIZE ameamua kufanya hivyo, ina maana kwamba ile gari KAJALA hawezi kuondoka nayo kwa namna moja au nyingine. Nadhani kuna vitu ambavyo vitakuwa vimefanyika kwa malengo ya kuhakikisha tu kwamba gari ile hawezi KAJALA kuondoka nayo, inabaki pale pale nyumbani kwa HARMONIZE, yani mmiliki wa ile gari, umiliki unarudi kwa HARMONIZE, japokuwa hapo mwanzoni alinunuliwa KAJALA na tuliona kwamba kwenye kadi jina lilikuwa limeandikwa la KAJALA. Sasa Juma Lokole bwana amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo situation, ameelezea kiundani na tuonaye hapa kwenye line. Nataka umsikilize mwenyewe Juma Lokole jinsi alivyolielezea hilo swala, na inasemekana kwamba kipindi ambapo swala hilo lina take place, yani huo utaratibu wa kwenda kubadilisha usajili na kubadilisha lile jina la pale kwenye plate number KAJALA 1 na kuweka jina la kawaida kwa ajili ya kuhamisha ile ownership irudi kwa HARMONIZE, ni kwamba kuna mtu alikuwepo pale na alikuwa anashuhudia hilo tukio lote, na yeye huyu jamaa alikuwa ni dereva bajaji na alikuwa anapiga picha hii ili kuvujisha mitandaoni ili watu wajue nini kinachoendelea kuhusiana na ile Range ambayo alikuwa amenunuliwa KAJALA na HARMONIZE. Sasa kwa bahati mbaya mpiga picha huyo bwana alikamatwa na mabouncer wa HARMONIZE na wakamwamuru afute picha zote ambazo alizipiga, kwa sababu ukizingatia ule mchongo bwana ulikuwa ni very secret issue, haikutakiwa kabisa jamii ifahamu nini kinaendelea, hususan kuhusiana na hilo sakata la gari ile ya KAJALA bwana na vitu vingine kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini Juma mwenyewe ameelezea hii issue kiundani, na kwa bahati nzuri tuko naye hapa kwenye line. Nataka umsikilize mwenyewe akielezea hilo sakata jinsi lilivyo, kuanzia kwenye mchongo mzima wa kubadilisha jina na kuhamisha ile ownership ya ile gari Range ambayo tulikuwa tumemuona HARMONIZE alikuwa amemnunulia KAJALA, na pia vile vile mpaka huyo mbea aliyekuwa anataka kupiga picha na kuzivujisha huko mitandaoni kama kielelezo au kithibitisho kuhusiana na hilo swala, na yeye pia alivyokamatwa na mambo yalikuwaje. Msikilize hapa Juma Lokole mwenyewe.
Kwa habari zilizonifikia hivi punde wakati nipo njiani naelekea Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam kwenye mashamsham, ile Range aina ya KAJALA 1 imefutwa, imeenda kusajiliwa rasmi na kuwekwa namba kama hizi namba zetu hapa ambazo tunatumia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo lile neno KAJALA 1 limefutwa kabisa, na inavyosemekana kuna mbea alikuwa ananipigia picha nitumie, walitumwa mabouncer kwenda kumkamata na aliingizwa ndani ya gari na akaambiwa futa picha zote, alisimamiwa mpaka zikafutwa. Tukutane pale kwenye mashamsham, niwapeni umbea kamili. Leo nina umbea mwingi sana kuanzia 5 mpaka 8 kamili za mchana nitakuwa pale na unguruma mimi.
Yeah, so Juma Lokole bwana amezungumza hayo, na pale chini katika caption akaweka pale kwamba ataelezea kiundani zaidi hilo swala akishafika redioni huko, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, kwa sababu ukizingatia kwamba hii ni moja kati ya topic ambazo sasa hivi hapa zinafuatiliwa sana huko mitandaoni, swala zima la tokea HARMONIZE na KAJALA kutangaza kwamba wameachana, ni kwamba Hii bwana imekuwa ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kwa karibu waweze kufahamu hasa ni nini ambacho kimetokea na ni nini kinachosababisha haya yote yawepo. So hii issue bwana ni kwamba baada ya watu kuwa wanafuatilia sana na vitu vingine kama hivyo, basi obviously moja kwa moja imesababisha pia mpaka Juma Lokole ameigusia, na comment zimekuwa ni nyingi. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ukiwaga na umbea yani unasumbua. Huyu amekuja kumwandikia hivyo Juma Lokole. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, kiukweli mimi mwanaume sipendi umbea, hayo mambo ya kike. Ehe. Kwa hiyo lile Kajala tu nalo maana yalikuwa mawili. Ameishia hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe kweli ni kichekesho Juma, ukubali kupitwa na kitu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba yani poda imekukolea Juma hadi lipstiki. Kuna mtu hapa ameshangaa kumuona Juma Lokole wakati anazungumza hayo yote alikuwa amejipaka poda na malipstiki nini na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Muxin 7 amesema kwamba bwana aisee, wewe Juma una vituko sana. Sasa wewe yanakuhusu nini? Mbwa wewe utakufa vibaya. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Juma, hiyo makeup mbona imechuja. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli unazeeka Juma. Kuna mtu amesema bwana Kajala 1 and 2 hakupewa hata moja, ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Halima Drama. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli kifua huna, umeamua uyamwage humo humo mtandaoni. Huyu anaitwa Hot Figure ameandika hivyo. Kuna bidada hapa anaitwa Anna Joseph 67 amesema kwamba bwana mwanzo sikuwa napenda umbea kabisa. Nilikuwa nasikiliza maombi tu, ila sasa hivi jamani nimeshakuwa mbea na mimi. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ziggy Zaga TZ amesema kwamba bwana kiukweli, amesema kwamba kiukweli akiwi kuedit tattoo ya mguuni. Okay, nadhani hapa alikuwa amekosea, hii ni typing error. Alikuwa anasema kwamba yani akiweza kuedit tattoo ya miguuni kwenye sura ya Kajala akaweka chuma cha gym kwenye uso wake, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli ngoja niishie hapa maana naona mambo yamekuwa ni mengi. Kuna mtu hapa anaitwa Delina 3884 amesema kwamba kiukweli hakuna content, kutwa ni Harmonize, hamna kitu cha kuzungumza huko kwenye redio zenu zaidi ya kumzungumzia Harmonize, na ndio maana mnamuongelea yeye tu. Okay, so hayo ni maoni ya wadau bwana. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mafilter ya nini mtoto wa kiume mpaka mdomo unakuwa kama umepakwa lipstiki? Amemuuliza hivyo Juma Lokole. Kuna mtu hapa anaitwa Fina wangu underscore amesema bwana, mimi sipendi umbea. Nimeokoka. Ehe, kwa hiyo na ile Kajala nyingine imeishia wapi? Mbona hujatuambia? Kwa mtu mwingine amesema kiukweli wewe si ulisema kwamba range sio za kwake, ulisema Hamo hajanunua. Leo imekuwaje tena unasema kwamba alimnunulia range Kajala? Okay, kwa mtu mwingine amesema kiukweli hadi raha unatoka home unaenda kazini kutoa umbea na unalipwa. Alafu kuna sisi kila siku tunachungulia ajira poto na hatupati kazi. Oya jamani, mwenye yako na kazi mbili nyingine aniachie mimi, maisha ni magumu. Ameandika hivyo, anaitwa Ana Salawi. So hayo ni maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.